Karibu kwenye 5 Trending ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapo jana Mei 3 mwaka 2018, mchekeshaji Lucas Mhavile Joti aligonga vichwa vya habari mara baada ya kuwepo kwa taarifa zinazodai kuwa nyumba yake iliyopo Kibada Kigamboni imevunjwa ili kupisha upanuzi wa barabara. Sasa Joti ameeleza hayo kupitia Clouds FM na kusema si kweli kwamba nyumba yake imevunjwa, bali ukuta wake ndio umewekewa alama ya X. Joti amekiri hayo huku akisema kwamba zoezi hilo linafanyika kwa wakazi yao kwa ajili ya kupisha upanuzi wa barabara. Joti ameeleza Clouds FM na kusema wanapanua barabara huku kwetu, lakini huo upanuzi wa barabara haujahusisha na haujabomoa nyumba yangu. Wengi wanajua kwamba nyumba yangu ndio imebomolewa, lakini si kweli ama si hivyo. Kinachobomolewa ni ukuta tu, amesema Joti. Kwa mujibu wa afisa habari manispaa ya Kigamboni David Langa, amesema zaidi ya wakazi 100 wa Kibada na Kisarawe wilayani Kigamboni nyumba zao zimewekewa alama ya X na kutakiwa kubomolewa ili kupisha upanuzi wa barabara. Hii ndo story ambayo tunakuletea kutokea hapa 5 Trending ya Bongo5. Sio kwamba nyumba ya Joti inabomolewa, hapana, bali ni ukuta wake ndio utaondolewa ili kupisha upanuzi wa barabara, na sio Joti peke yake. Zaidi ya wakazi 100 katika maeneo ya Kibada na Kisarawe, maeneo wilaya ya Kigamboni, nyumba zao zinatakiwa ziondolewe ili kupisha upanuzi wa barabara. Na vile vile kwa upande wa Kenya, design kama mwanadada Vera Sidika ameonyesha yuko serious hivi kwenye swala la mapenzi. Vera Sidika maarufu sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini original jina lake ni kwamba ni Veronica. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hiyo kutokea hapa Bongo5, kutokea 5 Trending, kwamba Vera Sidika jamani, ID yake imeandikwa Veronica, jina ambalo yeye mwenyewe alipendi. Vera Sidika akatumia mtandao wa kijamii wa Snapchat kuonesha vipimo vya HIV alivyoenda kupima yeye na mpenzi wake Otile Brown aka BFF wa Vera Sidika kutokea nchini Kenya. Vera Sidika kaonesha vipimo hivyo na kuonesha kwamba wawili hawa hawana maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, na hivyo anything can happen. Unaweza ukashangaa zile ndoa nini nini kati ya Vera na mshikaji huyu hapo Otile Brown ambaye pia ni msanii wa muziki. So kama ulikuwa unadhani kwamba mastaa wengi wanaogopa kupima ngoma, hapana. Hata marehemu Agnes Masogange katika moja ya mahojiano ambayo amewahi kufanya aliyekuwa mpenzi wake Rami Girls, anasema kwamba Agnes alimwambia kama unataka kuwa na mimi twende tukapime ngoma. So hivyo usishangae kwamba mastaa ndo wanaongoza kwenda kupima ngoma kuliko watu wa kawaida. Mara nyingi waga inatokeaga hivyo. Niambie kwa upande wako, ushawahi kwenda kupima ngoma na mpenzi wako na vipimo vyenu mkavionyesha katika mitandao mbalimbali ama mkawaonyesha watu wenu wa karibu, jamani vipimo vyetu hivi hapa, vipi matokeo yalikuwaje? Walipokea fresh ama ilikuwaje? Hii ni 5 Trending, mimi naitwa Lati LATTY.